Ni shukurani kubwa kwa Mungu kwa tukio hili ambalo ni la furaha na linatualika pia kwenye tafakari ya kina. Kwa hakika unaona hapa kuna kanisa. Kanisa linaadhimisha. Yaani wako watu wengi hapa. Yaani kanisa limekuja, kanisa la Kisinodi liko katika maadhimisho yake kama familia ya Mungu. Lakini kanisa hili ni lile ambalo limezaliwa kutoka ubavu wa Yesu, wa Kristo. Baada ya kukata roho ilitoka damu na maji katika ubavu wake, na kanisa limezaliwa kutoka hapo. Kumbe tukio hili linaturudisha bado kwenye ukuu wa msalaba mtakatifu, msalaba uliotukuka ambao tunaadhimisha leo. Ni kutokana na sadaka ya Kristo, dhabihu yake ya nafsi ndio inayotuletea mambo haya makubwa kama siku ya leo. Mengi yametajwa hapo, tusiarudie tena. Sio wanajubilei wetu wa leo, sio mweka nadhiri za milele, sio wanajubilei walioko hapa kutoka sehemu mbalimbali wanaotangaza zawadi ya umoja wao katika urika wao. Wazazi wetu wametoka mbali, wanaparukia kule walipozaliwa watoto wamekuja. Yaani hapa kuna mengi ya kujifunza kwamba kanisa la Kisinodi liko hapa linaadhimisha mambo yake ya wokovu. Sasa tunaposhukuru hivi inatupeleka kwenye chanzo cha mambo haya ni nini? Ni msalaba mtukufu wa Kristo. Ni utii wake kwa Mungu, uaminifu wake, kuwajibika kwake. Akakubali alivyotaka Baba kuingia katika fumbo la mateso, akateswa, akafa, akazikwa, na furaha ya kanisa ikazaliwa. Kanisa likazaliwa huko. Furaha ya mbingu na dunia kama tulivyosema ikatoka huko. Itukumbushe ndugu zangu kwamba tuendelee kukumbatia fumbo la msalaba katika maisha yetu ya kila siku. Fumbo la msalaba linatembea pamoja na sisi, liko katikati kabisa ya kanisa, katikati kabisa ya moyo wa kila mtu, wa kila jumuiya. Fumbo la msalaba lipo. Kwa hiyo tuonyeshe ushiriki wetu na Kristo wa msalaba. Kamwe katika lolote lile tusielekee kwenye ule mkumbo wa watu wanaosema kwamba fumbo la msalaba ni upumbavu kwa namna yoyote ile. Tusielekee huko. Tuinue daima mioyo yetu. Tuinue mioyo yetu kumwelekea Kristo, kumwelekea Yesu, yule nyoka wa shaba aliyetundikwa kule juu ya mti, ambaye ni dawa ya sumu. Yesu ni yule nyoka wa msalaba, hashindwi kwa chochote. Tumkimbilie yeye, tumuinulie mioyo yetu, tumkabidhi mahangaiko yetu, changamoto zetu. Usalama wetu utapatikana kutoka hapo. Kwa yoyote ile, iwe ni kwetu maaskofu, iwe kwa mapadi, kwa watawa, kwa wanajubilei, usalama wetu uko hapo. Katika mahangaiko yote tunayokutana nayo sasa katika ulimwengu wa sasa, sisi ushindi wetu utatoka hapo. Usalama wetu uko hapo, na uhai wetu katika wito na ulimwengu uweze kutambua kwa kweli tupo duniani tunatenda kazi ni hapo, maana huko tutapata nguvu katika kumwelekea Yesu, katika kumgeuzia macho daima huyo Yesu ambaye ana dawa ya kila kitu, ana kitulizo na ana jibu la kila kitu. Sasa tukitoka huko kwake, huko mbinguni huko, tutaeleza huko duniani na watu wataona kwamba kuna vitu vya mbinguni vinavyotembea huku duniani, lakini ni watu wa kawaida kabisa tunaotembea nao. Ni kwa sababu ya kumwelekea Kristo. Hiyo ndio ombi langu na ndio sala yangu kwa kwetu sisi wote. Tuendelee kuwapongeza wanajubilei, tuendelee kuwapongeza sana wazazi wetu ambao wametupa hii zawadi ambayo imejitoa kwa Mungu kama dhabihu, kama kafara inayompendeza Mungu. Tuwashukuru sana. Lakini pia kwa uwepo wenu wote kabisa walioweka nadhiri leo na kuadhimisha jubilei zao, wazazi wapo kwa namna moja au nyingine, na wanaparokia walikotoka. Naonyesha umoja wenu na watoto hawa, upendo wenu. Kumbe tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa uwepo wa mapadri, kwa uwepo wa watawa. Tunamshukuru sana vikari wa Vunjo ambaye ni mlezi wa eneo hili kwa namna ya pekee, na vikari wa watawa na wengine, na kwa namna ya pekee Baba Kaplano Kwa kutuongoza vizuri, lakini pia kwa kazi kubwa anayofanya hapa, kubwa ya kiroho anayofanya hapa usiku na mchana. Baba, tunakushukuru sana. Naomba tumpongeze kwa makofi na vigelegele. Basi tuendelee kumpa Mungu sifa na shukrani, lakini tunapoadhimisha maadhimisho kama haya ya furaha, tusikubali yapite hivi. Tujiulize chanzo cha mambo haya mazuri hivi ni nini? Ni nini? Ni Yesu wa msalaba. Ni uaminifu, ni kuwajibika kwake, kukubali mapenzi ya Baba. Na sisi tutaendeleza furaha hii kwa namna moja au nyingine iwapo tutashirikiana na Yesu kwa namna ya pekee. Tutakuwa wapenzi wa kukumbatia msalaba wetu pamoja naye kila siku. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atupe nguvu, tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atupe ujasiri wa kuungama kwamba sisi ni wana msalaba. Bila msalaba sisi hatuna usalama, hatuna nguvu, hatuna wokovu wala uzima. Tumsifu Yesu Kristo.